Ya mchana nafika hapa Paje, mandhari tulivu, minazi ikipeperuka na kuleta upepo mwanana wa bahari ya Hindi. Paje iko wilaya ya Kusini katika mkoa wa Unguja Kusini, Zanzibar nchini Tanzania, barani Afrika. Katika matembezi hapa na pale, naona wanawake wawili na mabegi yao mgongoni. Udadisi unanisababisha nigeuze njia kuwafuata kuona wanakoelekea. Moja kwa moja wanaingia kwenye kibanda cha makuti yaliyoezekwa vizuri, na ndani kuna kitanda na sakafu ni mchanga mweupe.
Hii ndo sehemu yetu ya kazi, usiogope, njoo tusapoti. Na sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, tunatafuta riziki kwa ajili ya familia zetu. Kwa hivyo karibuni sana mtusapoti, hii ndo eneo letu la kazi, msiogope, mje kutusapoti.
Kwa maelezo hayo nikaomba ajitambulishe.
Naitwa Leila Isaya Mazengo, nimetoka Bara, kwa kijiji nilichozaliwa kabisa ni Dodoma, ila nimetokea Mbezi, maeneo ya Mbezi ya Kimara da. Nimekuja kutafuta maisha na hapa nafanya kazi ya massage, nipo Paje Zanzibar, nafanya kazi ya massage, tunapambana, tunatafuta riziki, tunafanya kazi ya kuchora, kusuka, kuchora aina, kusuka, kufanya massage kwa ajili ya kuweka sawa mwili.
Kuchora nini?
Ukija umechoka, tunakufanyia massage, enzeni mwili wako unakaa sawa.
Na kwa nini ulitoka bara ukaja huku sasa Paje?
Tumetoka bara kwa kuwa tumepambana bara, tumeona maisha sio nini, tukaamua tuje na huku kuja kupambana kwa ajili ya kutafuta maisha. Najua tuna watoto masingo mama, tunawatafutia watoto wetu ili waweze kuishi maisha bora na wao.
Sasa watoto wako hapa Paje, wako bara?
Watoto wapo bara.
Na unaona kwamba hii kazi unayofanya huku ina faida?
Kiasi fulani ina faida kwa sababu nakizi mahitaji yangu. Mwanangu yuko shule anasoma na sasa yuko chuo anasoma. Kwa hiyo naona mimi kwa vile siendi kuazima pesa kwa mtu, sikopi, naipata kipato changu, mwanangu anaenda shule anasoma, na wao walikuwa nyumbani wanaishi maisha mazuri.
Na unawaambiaje wanawake wengine ambao pengine wakiona maisha hayaendi vizuri wanakata tamaa?
Naambia wanawake wengine msikate tamaa, lazima upambane. Usikate tamaa na wala usiwaze kufanya kazi ambayo ipo nje ya sheria za nchi yetu. Lazima upambane kwa ajili ya familia yako na watoto wako kiujumla.
Na unaona maisha huko yanaendelea vizuri tofauti na kabla na sasa?
Maisha huko yanaendelea vizuri tofauti na bara tulikokuwa, tunashukuru. Tukifanya kazi tunapata mahitaji ya pesa ya kukidhi mahitaji yetu.
Asanteni. Kila la heri.